Kama ilivyo ada, tunapekua kurasa zile zilizoandikwa mbele kwenye magazeti. Gazeti Majira, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe, gazeti Jamvi la Habari tunayo hapa na mengine mengi. Ili kuhakikisha unatafuta gazeti lako, sikiliza kwa uzuri kabisa nini kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti haya. Mimi nianze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema uponyaji taifa. Hawa ni maaskofu Ruwaichi, Daktari Shoo waonesha njia, wakitaka jamii na mamlaka kujitafakari kwa sura pana kuhusu kiini cha uvunjifu wa amani. Ukurasa wa pili na watatu utapata undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Nipashe. Lakini Daktari Mwinyi arejea kivingine Ikulu akiahidi ajira 350,000. Taarifa nyingine hapa ni usalama wa kuhamisha kesi ya uhaini ya Lissu, ukurasa wa tatu gazeti hili Nipashe utapata undani wa taarifa hiyo. Samia awarejesha bungeni Gwajima, Bashiru na Mwinyi. Ukurasa wa 5 utapata undani wa taarifa hii iliyowapia kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sadakta kabisa.
Makada watano wa upinzani kuchuana na Zungu spika leo.
Okay.
Jamani.
Moja kwa moja ni chukue gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Nikianza na habari picha hapa ikisema kwamba presha baraza la mawaziri, rais afanya uteuzi wa wabunge 6, yupo Daktari Gwajima, Balozi Hamis, Daktari Bashiru, wengine Dr. Nyasaho, Abdalla Mwinyi, abakisha nafasi 6 uteuzi wa wabunge.
Okay.
Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema TRA yakabidhi milioni 30 kwa vikundi vya wajasiriamali Ilala.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kujua imeendaje hiyo habari, nenda kapate nakala yako. Lakini Daktari Mwinyi azindua baraza la 11 la wawakilishi, atoa mwelekeo wa serikali yake.
Okay.
Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Sasa nihitimishe kwa habari hizi katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge.
Okay. Mimi nikamate gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe linasema maaskofu, haki ndiyo nguzo ya amani yetu. Hawa maaskofu wamesema kwamba haki ndiyo nguzo ya amani yetu. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambao umejitokeza pia kwenye kurasa wa mbele gazeti Nipashe. Wakemea mauaji, wakiwaombea dua waliopoteza maisha. Taarifa ya mwisho hapa kwenye gazeti Mwananchi, wazazi chanzo watoto kukacha elimu msingi.
Haya, wazazi mmefikiwa sasa. Wazazi chanzo, watoto kukacha elimu ya msingi.
Elimu msingi. Kwa nini uwe chanzo?
Pata nakala yako hapo, sio?
Naam. Na hii ni makala ukurasa wa 12 utapata undani wa taarifa hii.
Okay. Ni kupitisha kwenye gazeti la Mwanahabari, wao wakijinasibu kama gazeti bora. Tanzania yaihakikishia dunia hali ya utalii iko salama. Watalii karibuni jamani.
Tusiwe na shaka.
Karibuni kwa usalama kabisa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini viongozi Chadema waachiwa kwa dhamana, wamo John Heche, Amani Golugwa, Boniface Jacob aka Boni Yai na Godbless Lema. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini habari nyingine inasema wajasiriamali nchini waipongeza serikali kuwezesha ushiriki wao maonesho Kenya. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na habari ya mwisho, masikio ya hamia Dodoma, joto la waziri mkuu mpya la fukuta.
Jamani,
Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari.
watu tunasubiri kwa hamu.
Leo ni leo.
Asemaye kesho ni muongo.
Ni mwongo kabisa jamani.
Tuhamie kurasa za nyuma zilizoandika michezo.
Katika michezo na burudani ninalo gazeti la Wamachinga Sport.
Okay.
Na habari kubwa kabisa katika gazeti hili ni Mzize kukaa nje miezi miwili. Miezi miwili kwa sababu ya majeraha.
Bila Okay, ni dharura hiyo.
Atafanyaje?
Hamna namna.
Na atakosa gemu nyingi sana muhimu zaidi.
Okay.
Hatuna namna kwa sababu afya ni bora zaidi kuliko kitu chochote.
Kuliko kitu kingine. Maisha yanatafutwa
Ya, vingine hivi tunaweza kupambania muda wowote, sio?
kabisa kabisa.
Lakini habari nyingine inasema meneja Simba atetea sub zake. Atetea sub zake. Sasa ukitaka kujua kivipi undani wa taarifa hii, pata nakala yako ya Wamachinga Sport.
Okay.
Morocco aendelea kuula TFF.
Okay.
Unataka ujue anakula nini huko?
Anaulaji.
Kuna ulaji huko hapo. Kwa hivyo pata nakala yako mapema kabisa. Lakini habari nyingine inasema Geita ya ichapa Police Tanzania Championship. Watu wamepigwa huko vitasa vya kutosha.
Okay.
Nimalizie na habari hii ikisema kwamba Minziro ataja sababu ya Bigman kufanya vibaya. Kwa hiyo kwa undani wa taarifa hii pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kujipatia taarifa zaidi.
Okay. Okay.
Nahitimisha hivyo.
Umetamatisha hivyo. Mimi nikamate gazeti Rangi Rangi Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani yenyewe imeandika rekodi Yanga mlima mrefu, Dube apata mtetezi. Ukurasa wa pili gazeti hili Mwanaspoti limeandika hivyo. Lakini Morris amuibua kocha, ataka apewe ulinzi nangu ala kiapo. Gazeti hili Mwanaspoti limeandika hivyo. Yanga kuikacha Mkapa, haya ni maajabu. Ukurasa wa 14 umeandika kwa uzuri kabisa undani wa taarifa hiyo. Mziki wa doku wakosha makocha, gazeti hili Mwanaspoti limeandika hivyo. Lakini nikuambie tu kwamba hapo baadaye tutakuwa na Omari Hamisi kwenye Pasha Pasha Kispoti, atatujuza mengi sana. Ndivyo nilivyotamatisha kwenye gazeti Mwanaspoti.